Hii ni Good Morning, habari za asubuhi. Kama unaitegea Wasafi, Musa Kipanya, Zembwela Babu, tuko na Khalid Ngwegwe, huyu ni meja ambaye anahudumu katika jeshi la Marekani. Kumbuka yeye ni Mtanzania na tunataka tufahamu hizi nafasi huwa zinapatikana vipi. Ametupa kahistoria kake, yani ndo ametuanzia yani. Kwa hiyo kwamba alikuwa anafanya kazi kwenye subways, akatokea sergeant wa US Army akamuuliza kwamba kwa nini usiingie kwenye jeshi, lakini Khalid hakuwa na mpango, yani sio hobi yake kwenda jeshini, lakini baada ya mambo kumpiga akaamua kumtafuta sasa yule dada.
Ndio. Sasa nikamtafuta, nikaenda ofisini kwao ni jengo kubwa kama hivi. Alafu unaingia ndani ndo kila suite mule ndani ndo unakuta labda huko Air Force, Army, Navy. Ambao nikaingia Air Force pale, akaniambia bwana, umeona, yani jeshi sikudanganye. Kazi zote za nje si tunazo. Kuna madaktari, marubani, unajua maengineers, kila kazi unajua, tofauti na vagwanda tu ambao kwenye swala lako kwamba unaogopa kufa, hiyo ni kazi ya mtu. Kuna watu kabisa wanachagua kazi, mimi nataka niwe infantry. Umeona, huyo ndo mstari wa mbele. Kuna machine gunners, kuna masnipers, au wamechagua. Ni kazi kabisa ile. Ila wewe kama kuchagua kazi za kawaida inafaa, alafu unaweza kuchagua kazi, jeshi litakusomesha, ukimaliza jeshini, ukitoka jeshini, huna haja tena kurudi shule.
Okay.
Umeona, CV yako tayari unao ya jeshi, unafanya kazi kwa kazi ile ile. Kwa hiyo rubani wa jeshi akitoka hana haja kwenda shule. Tayari anayo CV, anaingia tu kuajiriwa.
Okay. Okay.
Engineer, same thing. Kama sawa inanifaa. Kwa mimi nipe tu kazi ambayo nikiingia jeshini nilipani nipige miaka 4. Kule unajua nenda kwa mkataba eh? Miaka minne minne unaongeza unatoka. Umeona, nipe nani, nitafutie kazi ambayo nikitoka sina haja kuingia mambo ya shule, nifanye tu kazi. Sawa? Akachukua social yangu, ni kama social security number ambayo ni namba yako asili. Akiingiza kwenye system anapata information zako zote.
NIDA hiyo.
Ni kama NIDA yeye, sawa sawa. Kaingiza pale, nika qualify, kaniuliza ushai kuumwa. Unajua maswali ya basic, ushai kufungwa, nika qualify pale. Akanipeleka sehemu inaitwa MEPS, ni Military Entry Processing Station. Hiyo sehemu unaenda kufanya mtihani unaitwa ASVAB. Huo mtihani ni physics, geography, math, chemistry, world knowledge, English, literature, ina biology. Yani in short masomo yote unajua ile. Alafu hapo mmoja mmoja. Unaanza math, unakuja English, yani wanachanganya changanya. So la kwanza hivi, unakuja hivi, unakuja physics, unakuja chemistry, biology, hivyo hivyo. Wanaangalia ile IQ yako, how fast can you tune from math to English, English to physics, kurudi tena kwenye geography, hivyo hivyo.
Okay.
Unaujaza ule, ukipasi sasa pale
Written ama oral?
written.
Okay.
Written, nikaupiga ule pale. Mimi kwa shule kawaida sana. Na math ni, unajua math ni kuchaka watu wengine wanafeli, lakini mimi nilikuwa wa kawaida tu sana.
Okay.
Ila nilipiga ule mtihani. Siri ni nini? Na ndio maana Tanzania wengi wanatoboa sana wakiwa nje. Multiple choices. Kule hadi hesabu, hadi hesabu.
Okay. Ni ya kuchagua.
Huko tunajua question work answer. Unashuka ndo anaangalia mwalimu. Kule unashuka lakini wanataka jibu tu. Na jibu pale unakupa multiple choice A B C D.
Okay.
Kwa hiyo nataka so lazima uonyeshe.
Kwa hiyo jinsi unavyofanya huku
Hata anado.
Kwa hata kama nimepiga mahesabu yangu pale nimepata 5.
Unaweza kujikuta.
Nikaja huko kwenye A kuna 20, kuna 100, kuna 200, jibu ni 20.
Afu kuna
Unajua ile? Huyu umekosa jibu lakini la karibu yako ndo. Basi nikaupiga mbaya sana ule mtihani yani. Aya, aya, aya. Hiyo ndo siri.
Umemuelewa lakini
Hiyo nimemwelewa.
Hiyo ushaelewa?
kwamba hapa kwenye majibu kuna 20, 100, 150 na
Kuna 200.
Wewe umepata jibu 5.
200.
Wewe unajibu 5.
Wewe hesabu za hii ndogo hii
Itakuwa 20.
Inaokaribiana
ndio lazima
Haiwezekani iwe 100. Basi niliupiga ule mtihani.
anaweka C hapo.
Nikaonekana genius bwana. Kuja kuona wow, ilikuwa kama sikosei 99 nikapata kama 89 hivi. Marks nzuri sana ambao minimum kupata ni kwa Air Force ni 50. Umeona minimum. Dada, wow, math nimepiga hivi. Yaani kwa maswali haya ulipata hapa una qualify kazi nyingi sana. Akanishusha pale chini pale. Haya sasa cha kufanya wewe nenda nyumbani, rudi kesho kutwa. Na kurudisha papa MEPS ufanye physical check up. Damu nini, moyo, mona, pumzi, kila kitu kama uko sawa.
Bandamu
Ukipasi hiyo unachagua kazi. Alafu tunakuship na kupeleka mafunzoni.
Okay.
Kweli nikarudi nyumbani, kesho yake nimeenda pale, gonga mlango, hayupo.
Yule sergeant.
Hayupo. Nikaondoka. Siku ya pili hayupo. Ya tatu nikafanya huo mchezo siku 5. Siku ya sita najua nikasemaje, niko nyumbani bwana, mimi leo naenda nikimkosa
Basi.
nanyosha.
kwanza mimi sio mambo yangu. Yaani usidanganye mpaka napasi vile vitu lakini roho haitaki.
Bado haitaki.
Unajua ile naenda tu. Kwa sababu bwana labda hii ni sign. Umeona? Nikaenda siku ya tano, ya sita ile pale, gonga hayupo, basi nikashana mikono na toka nje.
Una
Kama hapa ndo nashuka nafungua, nataka nitoke tu nje, mlango unafunguliwa. Akaingia Marine.
Unaona sasa wale wanavaa magwanda Air Force, Navy, wote wanavaa magwanda. Ila Marines kaingia va suit yake. Unajua uniform za Marines ile, suit smart yani, wanakuwa very smart yani. Bonge la mtu yani, kapanda juu yani mzungu. Vipi bro? Unaona? Ah, fresh. Nakuona hapa kila siku nakuja nikusaidie. Umeona? Ngambia bwana mimi nilifanya mtihani na huyu dada, ila namuona hayupo. Ah, huyu dada bwana sorry bwana, huyu kafiwa na baba yake. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo hayupo, huyu kurudi sio leo na huwezi kumpata. Kwani tatizo liko wapi? Nikamwambia bwana, ah, ndio hivyo acha niondoke maana sio mambo yangu. Kwani wewe niambie tatizo lako ni nini? Nikamwambia bwana mimi nataka nipate kazi tu. Yaani kazi na kazi namaanisha kwamba unipe kazi ambayo nikitoka jeshini sina haja ya kusoma tena upya na vyeti vyangu vimelipiwa na jeshi. Hiyo hilo tu. Una hakika? Ni hilo tu. Nikamwambia ndio. Ushakufikiria kwa Marine? Nikamwambia bwana,
Na huko ndio ulikoambiwa kwamba achana nako.
achana na hapo. Kwa sababu sijui nimsikilize. Yaani ile uniform ilinivutia fulani hivi. Hebu sijui nimsikilize, lakini moyoni mimi sitaki.
Yeah.
Una nusu saa na njoo ofisini kwangu. Akapeleka ofisini kwake yani ofisi, yani ofisi urembo, yani ni tofauti, vibe tofauti yani. Pride to the few the proud, unajua ile. Umeona? Sasa yule dada kumbuka alikuwa ananibembeleza. Nitakupa 50,000 ukijiunga, bonus dola ukiingia tu dola 50,000, bado ukifanya nakupa. Yani wanakubembeleza yani. Yani unaingia tu. Ila kufika kusikiliza. Wataza wako si kazi, si ndio? Kazi zote walikuwa nazo Navy, si tunazo. Zote za Air Force, si tunazo. Zote za Army, si tunazo. Sisi ndo Marines. Soma pale inasemaje? The few the proud. Tuko wachache sana. Sisi tunachagua watu. Unaweza ukawa una qualify lakini Marines sisi hatukutaki wewe. So mimi nataka wewe utake kuwa hapa. Unataka kuwa hapa, unataka uondoke. Sasa ile confidence yake anapokuwa yani nikajikuta nataka. Unajua ile? Sasa sikiliza, nipe social yako. Akaingiza pale, akapull. Marks zako nzuri sana. Wewe unapenda nini? Nikamwambia bwana mimi ndoto yangu ninapenda sana kwa rubani rubani. Au unapenda ndege? Una bachelor's degree? Umeona, nakwambia sina. Huwezi kuwa rubani kama una bachelor's because hiyo ndo minimum kwa officer. Kule officer sio form 6. Ni una bachelor's degree minimum.
Okay.
Unaona, ehe. Kwa hiyo kwa vile huna hiyo haiwezekani, lakini mimi kwa kukusaidia kuna option, unaweza ukaingia mwanajeshi wa kawaida. Ukimaliza, ukiingia jeshini pale soma huku, jeshi litakufundisha, litakusomesha bure wakati uko active. Wanakusomesha bure, unapata degree yako, alafu una apply ku commission because commission inatoka moja moja kwa rais. Ukikuwa approve unapata commission, unaenda OCS, Officer Candidate School, unakuwa second lieutenant, unaenda kusomea urubani. Hiyo fresh. Ah, hiyo sio mbaya. Lakini mimi kwa kusaidia, mimi nitakuweka kwenye ndege kidogo pale, japo guse guse hizi, uzifix fix hizi, F-18 hizi ndege za kivita hizi. Hapo fresh, kabla poa tu. Basi kesho njoo twende MEPS. Yale yale alosema dada. Karudi kesho mapema kanichukua kweli kanipeleka. Pima physical check up, madamu nini vitu kibao na yani wanakupima.
Sie bandama limekata kona hivi.
Wanakupima.
Likaenda kujinyoshea jangwani pale.
Yani utajigundua na matatizo mwenyewe ulikuwa hujui kama unayo.
Ikatuletea tabu.
Eh?
Sisi nimegundua sisi wa Tanzania tuna tabia ya kusafisha masikio. Tunasafisha lakini unajua unasafisha kwa kuoga. Kumbe unatakiwa uende kwa daktari wanakutoa ile hizi nta hizi. Wanapima masikio, hatuoni kitu humu ndani. Nakupeleka kuna mashine inachoma humu kwenye masikio, basi anadondoka tu magamba tu. Yaani ni mtu wa mgongo, yani wanakupima. Unaona?
Yaani check up, check up kweli yani.
Yaani check up, ukimbia nini hizi mapigo ya moyo hivi. Nikaja kupasi pale, nikasign mkataba pale aviation mechanic. Umeona? Fresh fresh nakula kiapo. Yaani ilikuwa ni hivi. Alafu kumbuka ndio jeshi ambalo nilikuwa silitaki. Mungu alipanga bwana.
Kwa hiyo wewe hayo yote Khalid alikuwa akipitishwa, ulikuwa unayaweza kwa sababu pia wewe ulikuwa ni mtu wa mazoezi.
Mazoezi, alafu maisha yetu ya Kitanzania ile kuto kutembea. Yaani tuko hatujakaa kaa sana chini. Kama hujagundua tunahangaika sana especially kwa vijana. Kwa hiyo nikaweza nikapata. Ilikuwa ni ngumu lakini haikuwa ile kwa mimi haikuwa ngumu kiasi kile. Nikapasi.
Sababu wenyewe ni maisha yetu halisi. Yale mazoezi yao.
Yeah, maisha yetu halisi kule ni mazoezi. Umeona? Ikaanza sasa kule training zimegawanyika kwa phase tatu. Phase ya kwanza, ya pili, phase ya kwanza ni mwezi mmoja ambao hiyo ni wanakubadilisha tu kimwili wako uwe fit. Ambapo ni ndio ma push up nini, kukimbia, mazoezi hapa na pale. Umeona? Ukipasi phase hiyo sasa ndio unaanza kuvaa gwanda lile.
Hapo huvai gwanda.
Hapo unavaa nani tu nini, wiki ya kwanza unavaa uniform za nini zako za nyumbani. Alafu baada ya wiki ya pili pale unavaa gwanda lakini unavaa na raba, uvai na buti.
Okay.
Yaani kama wanasema kama una earn ile title yako.
Okay.
Umeona? Unavyozidi kwenda mara una buti unaanza kulifunga na kajuu hapa. Baada ya mwezi miwili unavaa sasa majina yako huku US Marine huku nini. Yaani unavyozidi kupenda. Ehe, phase ya kwanza hivyo, phase ya pili sasa ndo training inaanza yenyewe official ile. Kushoot hapo, unatakiwa ushuti mita yadi 600 mpaka 800 kwa M16 A4 ile, yani mnaifungua, yani wanakufundisha ile bunduki inavyotakiwa ile. Ma training haya. Phase ya tatu sasa kuna course inaitwa BWT.
Basic warrior training hiyo, mnaenda mapolini huko, wanakufundisha jinsi ya kusurvive. Yaani hiyo ni basic tu. Baada ya hapo sasa mwezi wa tatu ndio una graduate. Ukipasi vyote hivyo, una graduate officially, unakuwa marine.
Baada ya miezi 3.
Miezi 3. Hiyo ni wanaita basic training, yani hiyo ndio basic tu hiyo. Ukipasi hiyo hapo sasa hiyo una graduate, unakuwa marine, unagawa ile nembo yako, ile ID yako ya jeshi, yani hiyo ni official marine, unagawa uniform zenu zote 8 kama 12, ziko kama 8 uniform. Unagawa zote, unarudi nyumbani wiki 2 kupumzika, alafu ndo unaenda stage ya pili tu nani, School of Infantry, ambao kila marine kule nimekwambia ni infantry, lazima ajue mafunzo ya vita. Sio kama army, kwamba army ukiona daktari wa army au engineer wa ever ukimpeleka vitani ajui, ujue.
Okay.
Watu wajui hilo swala.
Yaani ni specific kwa field yake tu.
Yaani kwa hivi, hii siri naambia ni kweli, watu hawajui. Mwanajeshi wa army, Navy, Air Force, kama sio infantry, kama kwambia kazi yake sio infantry, umpeleke vitani hajui la kufanya. Atajua kushuti ile basic ile kushuti nini, lakini umpeleke ile vitani ile
Lakini zile MM zile mbinu za medani zile
alama za vidole, twende polini, fanya hivi, mlenge sna, yani ile ingia tu clear nyumba, hajui.
hajui.
Asikudanganye mtu yote. Lazima wafundishwe. Marines is different. Marines wote lazima mupitie.
Okay.
Ndio maana kumaliza ile phase ya kwanza miezi 3, ile mnarudi nyumbani wiki 2, ndio mnaenda sehemu inaitwa School of Infantry, mnaenda kusomea hayo mafunzo ya vita sasa.
Okay.
School of Infantry kule kuna battalion mbili. Kuna MCT, Marine Combat Training, na ITB, Infantry Training Battalion. Wale waliochagua Marines ambao wanataka zile kazi special zile hizo hizo za infantry wanaenda ITB, ambao sisi kazi zetu za kawaida tunaenda MCT. The only difference is wale wanakaa miezi 6 kama sikosei, 3 mpaka 6, inategemea na kazi zao, kama machine gun, tanker, sniper, unajua inategemea. Huku sisi tunakaa mwezi na nusu, kwa sababu sisi tunafanya ile yenyewe base, wao wanafanya in deep ile. Kama sisi mafunzo moja tunafanya siku 2, watafanya wiki 2. Kwa wana muda mwingi ku practice, ila the same thing.
Okay.
Umeona? Ehe, ambao tukaenda huko sasa, huko tulienjoy. Kule mwa kwanza kugumu, ila huku ushakuwa marine wanakuheshimu kama movie. Na shuti, yani mnaoga marisasi, yani mna shuti mabomu haya, magrenade haya, wanaweka scenarios kama uko vitani mnawindwa.
Okay.
Umeona? Usiku mna crawl, yani mnagawa test hizi hapa, kuna kushoot hizi, kuna table 8, table 1, table 2. Table 1 ndio ile kama sniper ile kushuti mbali, table 2 ndio ile kama ile nani kuclear nyumba ile, unaweza kumwambia bwana shoot ili shoot risasi kisha change magazine ndani ya sekunde 7, wanakutime ile, unapiga pap pap, umeona?
Okay.
Ikiisha risasi ile kuna technique, unabonyeza chop inaanguka, unaidaka, unachomeka, unachoma nyingine, unapachika, unabamiza, inajikoka, unapiga.
Ta. Mchapa kinaanguka ile papo muda.
Chini ya sekunde 7 ushapiga. Yani kuna vitu vingi bao sana wanakufundisha.
Ilinisumbua hiyo zembwela mimi hiyo.
Nini?
Hiyo tap kutoka
Unatap, unadaka ile chini ya sekunde 7.
ile kile magazine kilikuwa kinanisumbua sana.
Ndio. Unapiga hiyo, umeona, una shoot table 3 ambao ni kushoot usiku, unavaa zile NVG zile night vision goggles zile.
Mbagala.
Yani kama movie yani.
Sawa sawa.
Night vision goggles usiku mnaenda, mnaweza mkatembea sehemu hivi mnawindwa, mnaweza kuendesha gari mnakuwa kwa formation, hizi sign hizi sijui halt, freeze, umeona alama za nani hizi kushoot hizi, kwa mfano echelon, umeona kuna kitu cha body rushes huko ndio ilitokea, kuna rafiki yetu alifariki by the way.
Kwenye badilisha.
Hiyo training tu alipigwa risasi bahati mbaya.
Okay.
Ya ukweli.
Kweli kabisa. Mna shoot nani? Mna training kwa vitu vya kweli. Umeona? Kuna vitu vinaitwa body rushes. Umeona? Hiyo body rushes mkiwa mnashambuliwa hivi. Let's say mnatembea mnaenda hivi mbele. Alafu mtu ghafla akashambulia huko kulia huko. Wa kwanza kumuona utasikia contact right au left, usikie maneno kwenye nani?
Movie.
Kama ukisikia tu wewe anguka chini, umeona wase wanakuwa wanawapiga, alafu mnajisamba samba ile mpaka mfike ile sehemu. Mshajipanga mnakuwa mpo kwenye fire teams. Kila fire team ina watu wanne. Mtu wa kwanza anakuwa fire team leader na M16 ya kawaida, mtu wa pili anakuwa assist, anakuwa labda ana mabunduki mimi na grenades, mtu wa tatu anaweza kuwa na sniper na bunduki ya kawaida, mtu wa nne, yani kila mtu anabeba vitu vyake. Sasa mkishajua adui yupo kule, mna body rush, wananyanyuka kwanza ile, wanakimbia, nyie mnawacover ile. Kwa hiyo unasikia moving, move cover, wewe una shoot ili akimbie, amsogelee kule.
Kama mi.
Ukifika sehemu unajibanza, unaambia bwana mimi nishakuwa set, unamruhusu mwenzako na nyie mnatoka hivyo hivyo, mnakaviana mpaka mnafika kwenye ile sehemu.
Okay.
Sasa ile sheria unavyokimbia ile, kimbia kwenye mstari wako. Usiende kwenye line of vision ya mwenzako. Ukiona kama unatakiwa unani, simama hapo hapo.
Okay.
Subiri mwenzako apite ndo wewe nenda.
Oh.
Yule dogo siwe kama ali trip hivi akaenda.
Wenge.
Akapiwa.
Chini.
Okay.
Hapo hapo. Unaona? Alifariki ba hiyo ni story nyingine kabisa, process ndefu sana.
Yeah, sure.
Anyway, ukipasi hivyo tukashoot machine gun hizi M240 Bravo. Yaani tumeshoot vitu vingi sana.